Wangu,
Nini? Unataka nini?
mbona unaondoka wakati chakula tayari?
Hivi unafikiri wewe nimekuoa kwa ajili ya kuja kunipikia humu ndani? Kama ningekuwa nataka mwanamke kwa ajili ya kunipikia, si ningechukua mama ntilie yote ningemweka ndani? Alafu wewe mbona ujiongezi? Yaani kwako kila kitu ni sifuri. Mapenzi sifuri. Kupika chakula sifuri. Kupata watoto ndo sifuri kabisa. Alafu unavyoonekana kwani ulikuwa huli eh? Ndio maana unapenda sana mambo ya kula kula. Chakula chako kula wewe mwenyewe.
Jamani mpenzi wangu, nilikukumbuka sana. Mbona umechelewa kuja? Umeniuzi lakini.
Samahani mpenzi wangu. Unajua leo nilikuwa na majukumu mengi sana pale kazini kwangu. Alafu isitoshe nilivyotoka kazini nilipitia nyumbani mara moja. Ndio maana unaona nimechelewa, lakini naomba nisamehe.
Usinifanyie hivyo. Muda mwingi nakuwa peke yangu. Nakuwa na miss uwepo wako. Alafu pia kipenzi changu, leo nimekupikia chakula kizuri na kitamu sana.
Kweli?
Ndiyo, utachagua wewe kati ya haya mawili.
Nichague lipi leo?
Utakula ndo ule au ule ndo utakula.
Mimi naona hapo ngoja nile alafu nitakula.
Oh, Kipara huyo. Karibu sana. Karibu sana.
Asante. Unajua haya maisha, kuna muda mtu hutaki kufuatilia mambo ya watu, ila unakuta mambo ya watu yenyewe yanakufuatilia.
Mambo gani tena hayo?
Mambo ya mdogo wako. Mdogo wako usimuone yupo ndani ya ndoa, anateseka yule. Hapa ndo napata maana ya ndoa ndoano.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Yule mume wa mdogo wako hajatulia, ni kicheche, kichenchede, mcharuko. Na naongea hivyo kwa kumaanisha kwamba yule mume wa mdogo wako ana mchepuko wake. Na mbaya zaidi, nimemuona shemeji yako kwa macho yangu mawili anaingia ndani kwa mchepuko leo hii. Tena mbaya zaidi, yule mchepuko anamuendesha shemeji yako. Kuna muda anamuochesha vyombo, kuna muda anampigisha deki, kuna muda mwingine anampikisha. Tena nikipita dirishani shemeji yako akiwa anapika anaimba taarabu za Khadija Kopa. China makabati ya Kichina, kutunzana na masofa. Haina kiwango, haina kiwango punguza. Unaijua nziwa kijani? Shemeji yako anaimba. Unaijua shinuna? Shemeji yako anaimba. Domo la udaku? Shemeji yako anaimba. Mwisho anamalizia na Fatuma Nyoro.
Lakini Kipara, hizi habari unazonieleza ni za kweli au ni haya mambo yako haya ya umbea?
Mimi habari zangu kama treni la SGR. Ukiambiwa Dodoma tunaingia saa 2 asubuhi, basi saa 2 hiyo hiyo. Ila kama uniamini, sikulazimishi. Maana nyinyi wabongo mnaweza mkaambia huko kuna mabomu, unambishia mtu unaenda mpaka miradi yayo ya posti, huko kuna mabomu ndo uende. Sasa mimi kama uniamini sawa, Msubirie Millard Ayo hapo.
Lakini au basi mdogo wangu, hivi kwenye hii ndoa yako una amani kweli?
Na amani, tuko sawa na mume wangu, tena tunapendana sana.
Hawa, acha kunidanganya. Najua kila kitu. Unasema una amani na mume wako, hali ya kuwa mumeo hayupo. Uko hapa unanidanganya, mumeo yuko kwa mwanamke mwingine kweli?
Dada, mume wangu hawezi kufanya hivyo. Namwamini sana, ananipenda sana, hawezi akawa na mwanamke mwingine tofauti na mimi. Siamini kwa hilo.
Okay, sawa. Mumeo si yupo?
Ndio.
Naomba niitie.
Dada, amepumzika, amechoka sana, na alisema mtu yeyote akija nisimwamshe.
Kwa hiyo unanificha? Kipara, mimi kwanza nikuombe radhi potezea muda, ila jambo kuu nilokuitia hapa ni kuhusiana na ile mada ya shemeji yangu. Hivi mwanamke ambaye ulimuona anatembea na shemeji yangu ni yule binti mgeni?
Ndio huyo huyo, wala sio mwingine, ndio huyo huyo, ni yeye.
Leo hata mimi nimemshuhudia shemeji yangu kwa macho yangu mawili anatoka kuoga na yule mwanamke, na hapo ndipo nilipoanza kukuamini. Kumbe ulikuwa unaongea ukweli.
Mimi nikwambie tu dada Sauda, sijawahi kutoa habari za uongo. Mimi kama Millard Ayo, nikitoa kitu chenyewe kinaenda pale pale kinapoenda.
Na yule binti anaitwa nani?
Yule binti jina lake kiukweli si. Basi sawa dada, basi ukichezesha mchezo mwingine utanipa jina la kwanza.
Sawa Kipara. Usijali.
Kwa mara ngapi nakukataza kuwa karibu na yule jamaa? Mara ngapi nakwambia sitaki ukaribu wewe na yule?
Na mimi mara ngapi nakuambia kuhusu kuacha kunywa pombe na unisikilize? Kwa hiyo unataka leo uniambie mimi nikusikilize wewe?
Kwa hiyo tunashindana. Ikiwa wewe ni mke wangu mimi afu tunashindana. Haya. Pesa yangu iko wapi?
Pesa?
Pesa niliyoweka ndani, kwani humu ndani mimi nakaa na nani? Sina kaa mimi na wewe?
Mimi sijui.
Haujui vipi wakati mimi nakaa na wewe? Nani sasa kachukua?
Kwa hiyo mimi mwizi?
Hebu acha masiara, naomba pesa yangu.
Jamani, nimeshakwambia pesa yako sijachukua na sijui ilipo.
Tumeanza sasa kuibiana pesa ndani.
Maganga. Maganga. Unalaje mpaka sasa hivi? Naona muda unazidi kwenda. Embu amka ujiandae uende kwa mkeo.
Mimi leo siendi nyumbani. Nalala hapa hapa kwako.
Unalala kwangu? Sasa mkeo utamwambia kitu gani? Na vipi kama atapiga simu usiku? Utamjibu nini?
Kwani unahisi ana umuhimu kuliko wewe?
Basi sawa, nimekuelewa. Naomba tuendelee kupumzika.
Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba umsaidie mume wangu aweze kurudi nyumbani salama, mwepushe na masaibu yote huko alipo. Amin.
Za asubuhi shemu.
Ah, safi shemu. Vipi, mbona asubuhi asubuhi hivi, ni kwema?
Ni kwema, nimekuja kumuulizia mume wangu. Sijui nimemkuta.
Hapana, huku hajafika na mimi ndo nimefungua ofisi. Vipi, kuna tatizo kwani?
Hamna tatizo, kuna jambo tuliongea, ila kabla sijamaliza akawa ametoka.
Ah, umejaribu kumpigia simu?
Simu yangu ilikuwa haina salio.
Basi nimpigie.
Hapana shemu, basi tu acha niende nyumbani, atanikuta nyumbani.
Basi sawa shemeji.
Aya, kwa heri.
Ah, baadaye. Ah.
Shemdali, mbona naona unazunguluka zunguluka, misele imekuwa mingi? Kwa sababu sio kawaida yako kuzulula zulula ovyo. Kuna tatizo lolote?
Naenda gengeni kuchukua mboga.
Hiyo tabia umeanza lini? Akati we mwenzetu mboga unaletewa, kitunguu unaletewa, oho unaletewa, karoti unaletewa. Aya, hiyo mboga unaenda kufuata wewe mboga gani Shemdali?
Kweli shem, naenda kununua mboga.
Au unamtafuta mumeo?
Mbona mume wangu yupo ndani kalala?
Wewe acha uongo, unamtafuta mumeo.
Hamna tatizo shemeji yangu, mume wangu yuko ndani kalala. Kwa hiyo mimi naenda tu gengeni kuchukua mboga.
Ah, shemeji, Waswahili wanasema mficha malazi umauti umuumbua. Acha kuyaficha mambo ndani ndani kama utumbo. We kama unamtafuta mumeo niambie, tusaidizane tumtafute wote. Kwa sababu wazungu wanakuambia you never walk alone, huwezi kufanya kazi peke yako.
Kweli shem, naenda kununua mboga.
Okay.
Haya.
Siri ya nini? Nini maana yake oh? Siri nini? Siri.
Odi. Odi.